Ndugu zangu wapendwa, tumesikia masomo ya leo. Somo la kwanza kitabu cha Ayubu. Wale ambao ni wapenzi wa kusoma maandiko matakatifu wanaona waziwazi jinsi Ayubu alivyopata shida. Ayubu alipata madonda mwili mzima, tangu kichwani mpaka kwenye miguu. Na kama tunavyojua, kwa mtazamo wa Wayahudi enzi hizo, ni kwamba mtu anayepata shida hapa duniani ni kwa sababu ya dhambi zake. Kwa sababu ya dhambi zake, na ndio maana anaadhibiwa na Mwenyezi kwa njia hiyo. Ayubu alikuwa anajiuliza maswali mengi kwamba kwa nini apatwe na hayo. Alikuwa hapati jibu. Na katika ule mtazamo wa Israeli wakati huo kwamba kutokana na dhambi mtu anaadhibiwa, yeye alikuwa anajiona, anaona ni madhambi gani ambayo aliyoyafanya mpaka aadhibiwe namna ile. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwake kupata jibu kwa nini ateseke vile, na hajioni kwamba amemkosea Mungu. Na ndugu marafiki zake walikuwa wanakuja kwake, wanamkatisha tamaa, anamwambia kwamba afadhali umkane Mungu, ona jinsi unavyoteseka wewe, bado unasema kwamba unamwamini Mungu, achana naye. Lakini Ayubu hakumwacha Mungu katika mahangaiko yale. Anajiona kabisa kwamba hajamkosea Mungu na hivyo adhibiwe. Lakini pamoja na hayo, licha hayo anayeyapata, magumu anayeyapata, bado anabakia mwaminifu kwa Mungu, wala hawasikilizi rafiki zake na mke wake waliomtaka aachane na Mungu. Na Mungu anaonyesha kwamba yeye ndiye mweza yote, ndiye mweza yote. Manake watu wa enzi hizo walikuwa wanaamini kitu kama bahari ndiyo asili au chanzo cha magumu. Yaani katika bahari kuna vitu vya ajabu ajabu ambavyo vinaleta shida kwa binadamu. Lakini Mungu anaonyesha wazi kwamba vitu vyote, hata kama ni bahari na nini, vyote viko chini ya mamlaka yake. Ndugu zangu, tunajifunza nini kutoka kwa Ayubu? Tunajifunza kuendelea kubakia waaminifu mbele ya Mungu tunapopatwa na majanga katika maisha yetu. Tusimwache Mungu. Tusimwache Mungu kabisa. Tubakie waaminifu kwake. Na hata shida zinapotokea, pengine usione kwamba labda ni kwa sababu ya dhambi zako unaadhibiwa nini. Hapana. Lakini Mungu anaruhusu hata watu wema wateseke kama njia pia kuwajaribu kuona kwamba wako namna gani, wanamwamini kiasi gani, kwamba huyu nikiruhusu akipata shida ataniacha ama atabakia mwaminifu kwangu. Kwa hiyo tubakie waaminifu kwa Mungu tunapopatwa na shida na mahangaiko. Huyu Ayubu ametufundisha vizuri kabisa kabisa. Hakuna hata siku moja alimwacha Mungu kutokana na mateso hayo. Na sisi tubakie hivyo hivyo, tuige mfano, tukubali mateso na tuone pia katika mateso tunaimarishwa zaidi. Mtu unapopitia katika changamoto fulani ya maisha, changamoto ile inakufanya uendelee kuimarika zaidi.
Na inakusaidia wakati mwingine kufanya nini? Kuendelea kuimarika kiimani mbele za Mungu. Maanake changamoto ile inakufanya kwamba uone kwamba katika hili siwezi nikajikwamua huko, ni Mungu tu ndiye anaweza akanisaidia. Kwa hiyo unabakia mwaminifu kwa Mungu. Kwa changamoto zipo, lakini Mwenyezi anaziruhusu ili zitusaidie tupate kuimarika zaidi na kuendelea kumwamini. Katika Injili tumesikia habari za wale mitume wako kwenye chombo, wanatoka kwenye ng'ambo moja wanaenda ng'ambo nyingine, katikati huko kwenye maji chombo kinapigwa na mawimbi, maji yanaingia, na wakaona sasa kilichobakia ni chombo kufanya nini? Kuzama. Kristo alikuwa ndani ya chombo hicho, lakini amesinzia zake, amelala. Kwa hiyo anamwendea, anamwambia kwamba si kitu kwako kwamba tunazama, si kitu kwako. Basi Kristo ananyanyuka na anakemea ule upepo mkali, na bahari ikawa shwari kabisa kabisa. Sasa wale wakaanza kushangaa, ni nani huyu hata bahari zinamtii? Bahari ambayo ilikuwa inaonekana kama kitu chenye kuleta fujo. Sema, ni nani huyu hata bahari inamtii? Ndugu zangu wapendwa, somo hili au injili hii kwa kweli inatufunza mengi, kwamba tunapopata na changamoto tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Tunatafuta msaada wapi tunapopata na changamoto? Hawa wamekimbilia kwa Kristo. Walipoona karibu wanazama, wanaenda kumwamsha, amka, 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 karibu tunaangamia. Wewe unapopata changamoto unaenda kwa nani? Changamoto ziko nyingi katika maisha. Kwa mfano, mtu alikuwa na kazi yake nzuri, yakatokea matatizo fulani na akajikuta kwamba anafanya nini? Anaachishwa kazi, iwe labda kwa uzembe wake pengine, ama iwe kwa ajili ya maneno ya watu wengine, na mtu anaachishwa kazi na alikuwa na kazi nzuri tu. Baada ya kuachishwa kazi, mtu anaenda wapi? Anakwenda wapi kutafuta msaada? Kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwenda kutafuta ni watu gani ambao wamemzunguka au nini? Haya, katika familia inaweza katokea katika familia mmoja wa wanafamilia anaondoka katika ulimwengu huu, Mwenyezi Mungu anamchukua yule ambaye alikuwa na wa familia nzima ilikuwa anamtegemea. Yawezekana ikawa ni baba, yawezekana ikawa ni mama, yawezekana au ni mtoto ambaye Mwenyezi Mungu alimbariki sana na familia ilikuwa inamtegemea huyu mtoto, anaondoka katika ulimwengu huu. Waliobakia ni mahangaiko makubwa. Hawa wanakwenda kwa nani? Wanakwenda kwa nani hawa ambao wamepatwa na mahangaiko haya? Haya, yawezekana mtu ameanzisha mradi wake, labda anafuga kitimoto, nguruwe, Wameongezeka, amefikia mahali labda hata 200, 300, na anafurahi kwamba kwa kweli hapa sasa Mungu amenibariki. Natokea ugonjwa unaangamiza wote, yaani mara moja wote, nguruwe 300 ngapi, au kama ni kuku wote wanakufa mara moja, kuna kitu. Na pengine labda ulikuwa umechukua mkopo labda benki au mkopo wapi kuanzisha mradi ule, ghafla kila kitu kimepotea. Unakwenda wapi? Unaenda kutafuta msaada kwa nani? Au katika swala la kilimo pia, umelima mahali sijui iwe mahindi au iwe si kitu gani, yanastawi vizuri kabisa kabisa. Baadaye wakati yanapoanza kubeba, inatokea ukame mkubwa kabisa kabisa, yote yanaungua, iwe mahindi au iwe maharage au iwe kitu gani, inaungua. Au ikatokea mvua kubwa ikaharibu yote, ikaharibu mazao yote.
Mafuriko yameharibu kila kitu. Unakwenda wapi hapo baada ya kuona kila kitu kimeharibika? Au mtu umechukua mkopo si benki au umestaafu, una nani yako, una fedha yako kidogo, unasema nataka ngoja niwe na nyumba nzuri, nionekane kama watu wengine wenye nyumba nzuri. Basi ukajenga nyumba yako nzuri kabisa kabisa. Umehangaika, umetafuta eneo, wapata, na eneo lenyewe ulinunua wakati ambapo ni wakati wa kiangazi, pako vizuri kabisa wakati wa kiangazi. Ujenga nyumba yako haraka haraka, imemalizika. Inatokea msimu wa mvua nyingi, yanatokea maji mengi, mafuriko yanakuja kwenye nyumba ile. Ile nyumba maji yanafika mpaka karibu kwenye paa. Karibu kwenye paa. Kinua mgongo chako chote kimeshiria pale, au fedha uliochukua si benki si wapi huko, kwisha. Unakwenda wapi baada ya hayo kutokea? Unakwenda wapi? Hizi ni changamoto kwa kweli ni kubwa ambazo zipo katika maisha yetu. Zipo katika maisha yetu. Au mtu amehangaika ananunua chombo cha usafiri, maana ameteseka kwa muda mwingi. Anaingia barabarani, baada ya siku 2 3 4, labda kinakumbwa na dhoruba, chombo cha usafiri labda kinagongwa, kwisha kabisa kabisa, kwisha. Fikiria ile ambayo umewekeza pale, unapata uchungu mkubwa kabisa kabisa. Je, hapo unakwenda wapi kutafuta msaada? Unaenda wapi? Pamoja na mifano mingine ambayo ipo katika maisha yetu, iko mifano mingi tu, dhoruba nyingi ambazo zinazotukumba katika maisha yetu. Je, katika dhoruba hizo tunamkimbilia nani? Wako watu ambao wanaokimbilia kwa binadamu wenzao, wanaenda si kwa waganga wa kienyeji humo kwenda kutafuta sababu za kupatwa na maafa hayo. Sasa na hao waganga ili kuwasadikisha, basi anaweza kukwambia si kalete sijui nini kuku mweusi kabisa kabisa, au si nyama mweusi ambaye hana hata doa. Mwingine utaambiwa kwamba nenda sijui kalete mate sijui chupa nzima lita moja. Mate lita moja utapata wapi? Yaani vitu vya ajabu ajabu, vitu vya namna hiyo. Watu wanaenda huko kwenda kutafuta sababu za kupatwa na maafa. Hapana, katika hali hiyo tuige mfano wa hawa walikuwa katika chombo, walivyoona yale ule upepo, pepo zile, bahari imechafuka, hawakubakia kimya tu, walienda wakamkimbilia Kristo, wanamwambia tunaangamia, tunazama. Na Kristo akakemea na bahari ikawa shwari, wakaendelea na safari bila shida yoyote. Nenda kwa Kristo, mwambie ninaangamia. Nenda kwake mwambie ninaangamia. Mweleze hayo mahangaiko uliyoyapata, hiyo dhoruba iliyokumba katika maisha yako, mwambie ninaangamia. Na yeye kwa sababu ana uwezo anakwambia, mwanangu, usiogope, usiogope, dhoruba hiyo itatulia, utapita salama katika changamoto hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tusikimbilie sehemu nyingine, twende kwa Kristo. Ukimbilia sehemu nyingine utapata mahangaiko zaidi badala ya kupata faraja. Tenda kwa Kristo, mkimbilie, jiweke mbele yake kabisa, umwombe akusaidie. Utaondokana na changamoto hiyo. Lakini kuna wengine ambao wanafikiria kwamba akimwomba Mungu anataka na hapo hapo Mwenyezi Mungu ajibu shida yake, kwamba leo hii amepata changamoto, anamwomba Mungu, anataka kwamba siku hiyo hiyo au kesho yake awe ameondokana na changamoto hiyo. Hapana, Mwenyezi Mungu ana namna yake ya kujibu sala zako, ana namna yake. Kwa hiyo anachukua muda na anaweza Toa changamoto hiyo kwa namna mbalimbali. Cha maana, ndugu waamini, tusiache kumkimbilia Mungu, kwa sababu yeye ndiye mweza yote. Ukienda kwa mwanadamu, mwanadamu ana mipaka, lakini Mungu anaweza yote. Utapata faraja. Utapata faraja unapoenda kwa Mungu katika mahangaiko yako, unapata faraja kwa sababu unajua kwamba huyo unayemkimbilia ni yule ambaye ni mweza yote. Ni mweza yote. Tofauti unapomkimbilia binadamu. Binadamu ni kigeugeu. Binadamu anaweza kuambia kwamba usijali, mimi nitakusaidia. Lakini unashangaa na kupiga tarehe tu, wala hakusaidii. Lakini kwa Mwenyezi tunajua kwamba Mwenyezi ana uwezo wote, basi muda wote tu shida yangu hii itaisha. Ndugu zangu wapendwa, tumkimbilie Mungu katika mahangaiko yetu, naye atatusaidia kwa wakati wake. Ndugu zangu, turudi kwa watoto wetu wapendwa ambao leo hii wataimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara. Kundi kubwa kabisa kabisa. Tunawashukuru wazazi ambao wanalipatia kanisa watoto. Wazazi wanalipatia kanisa watoto katika maana kwamba mtoto alipozaliwa mzazi alimpeleka kwa padri kwenda kubatizwa, na kwa ubatizo mtu anakuwa ni mwana kanisa. Kwa hiyo wazazi wanalipatia kanisa watoto katika maana kwamba wanawapeleka na kwa njia ya ubatizo wanakuwa wana wa kanisa. Tunawashukuru sana kwa wazazi ambao wamekuwa makini katika hilo. Na pia hawakuacha tu hao watoto hivi hivi, lakini pia waliwaongoza. Waliposikia kuna mafundisho ya komunio ya kwanza, kajiandikishe ili upate komunio ya kwanza. Mtoto akajiandikisha akapata katekesi na baadaye akapata komunio ya kwanza. Mzazi hakumwachia hapo tu. Aliposikia kuna nini kujiandikisha kwa ajili ya mafundisho ya kipaimara, alimuhimiza mtoto wake, nenda kwenye kipaimara. Nenda kwenye kipaimara. Basi nenda kwenye kipaimara, basi mafundisho ya kipaimara, na akaenda. Mtoto akaenda akapata katekesi, na mwishowe kabisa kabisa paroko aliridhika baada ya makatekista si watawa nini kuwafundisha watoto. Basi na paroko akaenda kwa askofu, naomba uje kutoa kipaimara. Kwa hiyo kuna watu ambao wamefanya kazi, tunawashukuru wazazi, walimu hao, makatekista, watawa na kadhalika, mapadri, wamewasaidia watoto mpaka siku ya leo, tunawashukuru sana. Lakini kuna wale ambao pia wana jukumu la kuendelea kuwasaidia hao watoto. Wako ambao wana jukumu la kuendelea kuwasaidia watoto. Sawa, wazazi wana jukumu hilo kusaidia watoto, wazazi. Na pia msimamizi, wasimamizi. Tena leo hapa kwa wasimamizi wengi tu, maana kila mtoto ana msimamizi wake. Hebu wasimamizi, naombeni msimame. Nyinyi ambao leo hii mnawasimamia watoto, msimame. Mko kundi kubwa tu. Na wengi wengi wengi, wasimamizi wako wengi. Safi kabisa. Sheria ya kanisa inasema kwamba msimamizi anateuliwa na mzazi wa mtoto, au kama huyo mtoto ni mtu mzima vya kutosha, yeye ndiye anayesema fulani awe msimamizi wangu wa ubatizo au wa kipaimara. Lakini katika hali ya watoto, wazazi ndio wenye kuteua. Na wazazi wanateua, sheria inasema kwamba huyo anayeteuliwa awe Mkatoliki na tena ambaye alishapokea sakramenti zile za kumuingiza mtu kwenye Ukristo, yaani ni ubatizo, kipaimara na Ekaristi. Natumaini nyote mlioko hapo sakramenti hizo zote mshazipata. Kwanza mko Katoliki, haya mlishapata hizo sakramenti tatu, natumaini. Ambaye hajapata anyoshe mkono juu. Ambaye si Mkatoliki anyoshe mkono juu. Tungeshangaa kama sana adabu.
Adhabu inatolewa kwa mtu kwa sababu amekwenda kinyume na mafundisho ya kanisa. Kwa hiyo kama ameenda kinyume na mafundisho ya kanisa, huyu hastahili kuwa msimamizi. Nyote hapo walao natumaini hamna adhabu katika kanisa, na ndio maana mmeteuliwa. Haya, pia asiwe na kwanza awe na miaka 16 na kuendelea. Nyote naona mna miaka 16 na kuendelea. Haya, na ya mwisho asiwe mzazi. Asiwe mzazi wa yule ambaye anayepewa sio ubatizo au kipaimara, asiwe mzazi, kwa sababu mzazi anahitaji mtu wa kumsaidia. Mzazi anahitaji mtu wa kumsaidia. Basi ninyi wasimamizi leo nalo jukumu ambalo mnajitwika. Ninyi wasimamizi nalo jukumu ambalo leo hii mnajitwika kusaidia wazazi wa hao watoto, kuwaongoza hao watoto waendelee vizuri na maisha yao ya Kikristo, maisha safi. Nisiwachoshe, inawezekana wengine mko wazee, nisiwachoshe kwa kusimama, ila nitakapoketi muendelee kusikiliza kwa makini na ambacho ninasema. Naomba mketi, ketini. Muendelee kusikiliza kwa makini kile ambacho ninacho waambia. Msimamizi wa kipaimara hata ubatizo si kwamba anakuja tu anasimama hapo na baada ya hapo mama anaishiria. Kama wa kipaimara labda anakuja anamwekea mkono na baada ya hapo mambo yanaishiria. Hapana. Au yule wa ubatizo kwamba alikuja akasimama pale wakati mtoto anabatizwa na baada ya hapo anapotea moja kwa moja. Hapana. Wasimamizi wana majukumu. Hamkuwa mnajua, sasa kuanzia leo mtakuwa mnajua kwamba huyu ambaye unamwekea mkono leo unawajibika kumsaidia. Unawajibika kumsaidia. Ninyi watoto wa kipaimara, msikilizeni vizuri. Yule ambaye hamfahamu msimamizi wake wa ubatizo, ninyi mlibatizwa mkiwa wachanga bila shaka nyote. Ambaye mfahamu msimamizi wake wa ubatizo, nyosha mkono juu tu, usiogope. Si ulibatizwa ukiwa mchanga ambaye huna habari naye wala hujui kama kuna mtu kama huyu. Nyosha mkono juu, usiogope. Watoto kawaida ni wanyofu. Watoto ni wanyofu kabisa. Unaona wanyofu, nyosheni mkono. Kuna ambao hawanyoshi mkono na waona. Nyosheni mkono. Nyosha juu kabisa, usinyoshe nusu nusu. Nyosha juu kabisa tu. Asanteni sana watoto wanyenyekevu, shusheni mikono yenu. Watoto ni wanyenyekevu. Sasa watoto hawa hawana kosa kwa sababu bila shaka walibatizwa wakiwa wachanga. Wakiwa wachanga. Kwa hiyo hawakujua. Tatizo ni kwa nani? Kwa wazazi, kwamba mtoto yule alipofikia umri wa kufikiri, miaka 7 na kuendelea, ni miaka 7 na kuendelea. Lakini siku hizi watoto wa siku hizi hata miaka 3, mtoto hata miaka 3 anafahamu mambo mengi tu, unashangaa hata mambo mengi tu kushinda hata watu wazima. Hii ndio kizazi cha siku hizi. Miaka 3 tu anaongea vitu vya ajabu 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 vikubwa tu. Miaka 3, 4. Kwa hiyo hawa watoto walipofikia umri wa kufikiri, wazazi kwa bahati mbaya hawakukumbuka kuwaambia msimamizi wako wa ubatizo ni baba fulani, ni mama fulani. Walisahau. Walisahau. Sasa wote mlioko mkanisani na mlioko huko nje ambao ni wazazi na ambao mnatazamia kuwa wazazi, kumbukeni swala hilo ni muhimu sana. Mtoto anapobatizwa, anapokuwa, mfahamishe, mjulishe msimamizi wake wa ubatizo ni nani, ni mama fulani, ni baba fulani. Usisahau hicho, ili kusudi huyu mtoto Awe na uhusiano naye, uhusiano wa kiroho, kwa sababu yule baba au mama yule ni mlezi wake wa kiroho. Kwa hiyo mtoto ajue mlezi wangu wa kiroho ni fulani, ni mama fulani, ni baba fulani. Tunasahau vitu hivyo ambavyo vya kimsingi, tusisahau hivyo. Umwambie kabisa. Na tena mtoto anapofahamu mama yake wa ubatizo ni fulani, baba yake wa ubatizo ni fulani, basi tena anamtembelea kama yupo karibuni, yupo maeneo ya karibu, anaenda kwake. Si baba yake wa ubatizo, mama yake wa ubatizo, anaenda kumtembelea. Hata huyu msimamizi anafurahi, anaona mtoto wangu wa ubatizo anakuja kunitembelea, inakuwa ni furaha. Sasa siku hizi wazazi wafanye hivyo. Zamani wazazi walikuwa makini, walikuwa wanawaeleza watoto wao, na ndio maana mtoto anapokaribia kupata komunio ya kwanza, mzazi alikuwa anamwambia mtoto, nenda kwa msimamizi wako wa ubatizo kamtaarifu kwamba tarehe fulani unapata komunio ya kwanza, nenda. Basi mtoto anaenda kwa yule msimamizi wake, anamwambia tarehe fulani napata komunio ya kwanza, na yule msimamizi anafurahi kabisa kabisa, anaona kwamba mwanae anapiga hatua, mwanae wa kiroho anapiga hatua mbele za kiroho. Inapofikia pia kipaimara, hivyo hivyo wazazi wanamwambia tu, nenda kamtaarifu msimamizi wako wa ubatizo kwamba unapata kipaimara, na mtoto anakwenda. Na huyu msimamizi kama ni mtu ambaye anampenda mwanae wa kiroho, anafurahi sana, na tena na hata na zawadi anampa, anamwambia siku yenyewe nitakupa zawadi. Anampa zawadi siku yenyewe hiyo ya komunio ya kwanza au ya kipaimara. Sasa vitu vizuri namna hii, kizazi cha siku hizi tumesahau. Wazee wa siku hizi wamesahau vya namna hiyo. Wazazi wa siku hizi wamesahau vitu muhimu vya namna hiyo. Lakini ni vitu ambavyo kanisa liweka vinasaidia sana mtoto kumfahamu msimamizi wake, inasaidia sana. Sasa ninyi leo hii mnaopata kipaimara, bila shaka wasimamizi wenu mmeshawafahamu. Ambaye hamjui hajafahamu, nyosha mkono juu. Hajui leo hii anawekewa mkono na nani? Wewe nyosha mkono juu tu, usiogope. Ambaye hana habari nani atamwekea mkono juu, nyosha mkono juu watoto. Wala nyote mmeshajua kwamba msimamizi wako ni nani. Kwa sababu unamjua ni nani, basi ukipita mwaka umemalizika, yani kuanzia leo hii mwaka ukipita umemalizika, hujawahi kumuona wala kumsikia kabisa kabisa, tambua kwamba msimamizi wako yule amekutelekeza. Inawezekanaje mwaka mzima huna habari na yule uliyemwekea mkono? Inawezekanaje? Tambua kabisa wewe mtoto ambao kwamba msimamizi wangu amenitelekeza. Kwa hiyo sababu watoto waruhusiwi kuwa na simu, wewe muombe mzazi wako simu. Mwambie mama, baba, naomba simu. Ya nini? Nataka nimpigie yule msimamizi wangu wa kipaimara. Kuna nini? Nataka nimwambie kwamba yani amenitelekeza tangu wakati ule mpaka leo hajawasiliana na mimi. Wazazi wapatie simu ili wawasiliana hao, waambie kwamba jamani, watoto waambie wasimamizi wao kwamba jamani, tumetelekezwa tangu siku ile mpaka leo hii sijawahi kusikia kutoka kwako. Sasa ninyi wasimamizi, sije katokea kwamba mtoto ndiye anayekuja anakuja kutafuta anakuambia jamani, mbona umenitelekeza? Hapana, tutambue jukumu letu. Wengi wanafikiri ni swala kuweka mkono na baadaye labda nyumbani kama mzazi amekualika siku na kuna moja baridi moja moto, kuna nyama choma pale, na baada ya hapo mambo yameishiria hapo. Hamna, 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 hamna. Una jukumu, una jukumu. Tafadhali mjue kwamba leo hii mnabeba jukumu la kuwasaidia hao watoto. Usisahau jukumu hilo tafadhali. Sawa. Na wazazi pia muwasaidie hao watoto.
Wasiwasahau wasimamizi wao wa kiroho. Wawe wanawatembelea kama wapo karibu, wawe wanawatembelea. Huyo ambaye msimamizi wako, uende nyumbani kwako ujisikie uko nyumbani. Ujisikie uko nyumbani kabisa, si kwa msimamizi wako wa nani? Wa kiroho, msimamizi wako wa kiroho, ujisikie uko nyumbani kwa nyumbani vizuri tu, usio na wasiwasi. Huyo unamtembelea. Na hilo linampendeza Mwenyezi Mungu. Linampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wasimamizi, ninaombeni sana mshirikiane na wazazi kuwasaidia hawa watoto waendelee kukua vizuri kiroho. Nyingine, kirudi sasa kwa ninyi watoto. Utakapopata kipaimara sio mwisho wa kuja kanisani. Kuna wengine ambao walikuwa wanakuja kanisani kwa sababu walikuwa hawajapata kipaimara, walikuwa wanaogopa wasipokuja kanisani watanyimwa kipaimara. Hapana. Uwe unafika kanisani kama kawaida baada ya kupata kipaimara, ushiriki shughuli mbalimbali za kanisa kama kawaida. Sasa kama ushiriki hayo, utasemaje kwamba wewe ni askari hodari wa Yesu Kristo? Utasemaje? Kwa hiyo mshiriki vizuri kabisa kabisa shughuli zote, muendelee kuwa watoto wazuri, watoto ambao wanapendeza mbele za Mungu na mbele za watu. Maisha yenu yawe safi, maisha yenu yawe chumvi, yawe mwanga kwa wengine. Watoto muwe ni siku hizi kwa bahati mbaya watoto wanakosa malezi kutoka kwa wazazi, kwa sababu wazazi siku hizi wako bize na maisha. Wazazi wanatoka alfajiri, watoto ambao wakati ambapo watoto hawajaamka wanakwenda huko kwenye shughuli zao, kwenye biashara zao. Na ninyi watu wa Kigamboni huko, bila shaka watu wa samaki samaki tu, pengine mnatoka mapema mapema huko kwa ajili ya biashara za samaki. Haya, narudi jioni, sio jioni, usiku, watoto waishalala. Watoto waishalala. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kabisa kabisa mtoto kamaliza hata wiki hajawahi kuona sura ya baba yake. Maana baba anaondoka mapema na kurudi kwa kuchelewa, mtoto hajamuona. Ndio hali halisi ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo watoto hawapati malezi kutoka kwa wazazi, kwa sababu wazazi, mahangaiko ya ulimwengu yamezidi. Watoto wanaachwa kwa house girls. Sasa house girl yeye atakuleaje mtoto wako kimaadili? Yeye yupo mtu wa mshahara. Na mbaya zaidi, kama wewe mzazi unamtendea vibaya huyu house girl, humjali, humuone kama mwanao, usitazamie kwamba hata siku moja atampatia mtoto wako malezi mazuri. Haiwezekani. Atampatiaje malezi mazuri wakati wewe mwenyewe mnamnyanyasa? Mnamnyanyasa. Naona. Kwa hiyo watoto wanahitaji malezi. Kwa hiyo watoto, jitahidi muwe ni watoto ambao mna heshima, muwe ni watoto ambao wenye kutii walio wakubwa. Aliye mkubwa unamheshimu na unamtii kwa kile ambacho anachokuambia. Unamtii kwa kile ambacho anakuambia ukifanya. Na heshima, unamsalimia yule aliye mkubwa. Usimpishane na mtu mkubwa kama gari bovu. Salimia shikamoo, au tumsifie Yesu Kristo kama ni Mkatoliki. Basi ndivyo namna hiyo. Hivyo ndivyo inavyompendeza Mungu. Kwa hiyo watoto, mwe watu wa heshima, mwe watu ambao mwenye utii kwa walio wakubwa. Watoto mwe watu wa shukrani. Wazazi wanafanya mengi sana kwa ajili yenu, mengi sana. Sasa uwe mtu wa shukrani. Ukipewa chochote kile na yoyote yule, sema asante. Neno asante halina gharama yoyote. Neno tu kusema asante halina gharama yoyote. Sasa kuna wengine ambao akipewa kitu anaendelea kufunga mdomo tu kana kwamba ni haki yake. Hapana, sema asante. Lazima kujifunza kusema asante. Na anaye shukuru anasema ni kama kuomba tena. Na yule ambaye ana shukurani huwa anasaidiwa zaidi. Asiyekuwa na shukurani hasaidiwi, kwa sababu mtu anasema kwamba huyu nilimsaidia kitu fulani wala hajasema asante, kwa nini niendelee kumsaidia?
Muwe wa shukurani. Tatu, muwe watoto ambao wenye kuwajibika. Watoto wenye kuwajibika. Ninyi sio watoto wachanga tena, sio watoto wachanga tena. Wengi wenu mmeshapita miaka 10 na kuendelea huko. Nadhani wengi wenu miaka 10 na kuendelea. Sasa mfanye nini? Muwe watoto ambao mnawajibika. Usikubali kufanywa kila kitu. Usikubali kufanywa kila kitu. Na wewe jitahidi kufanya. Sasa katika umri huu, sio umri ambapo kute kwa mfano kitu kama socks unafuliwa na mtu mwingine, si na house girl. Kama ulikuwa unafuliwa socks zako na house girl, basi ujue hali yako ni mbaya sana. Wewe mtu umri wa namna hii ujue una hali mbaya sana. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo namna ile uanze kuvifanya, hata viatu vyako na shughuli na vitu vingine kuvifanya. Kujifunza kutoka kwa wazazi. Mjifunze kutoka kwa wazazi pia. Mjifunze kutoka kwa wazazi. Usipowajibika sasa hivi, utakapokuwa mtu mzima utajikuta umekaa tu. Utajikuta wewe ni kijana wa miaka 30 bado unaishi na mzazi wako. Hii ni hatari, ni balaa kabisa. Jana miaka 30 bado unaishi na mzazi na anasubiria mama ampikie chakula. Miaka 30. Naona kuna vijana wengine wanaangalia chini, sijui bado wanaishi na wazazi wao, mimi sijui. Jana wa miaka 30 bado yuko na mzazi wake, anasubiria mama pike ugali pale ale, hivyo hivyo na kadhalika. Yeye yumo yumo tu, hajui kuwajibika. Naona kuna vijana wengine wanaangalia chini, sijui bado wanaishi na wazazi wao, mimi sijui. Hajui kuwajibika. Angekuwa anajua kuwajibika alishajitegemea. Sasa ni kwamba ni katika umri huo sasa mtu anakosea. Katika umri mdogo mtu anakosea. Amezoea kufanyiwa vitu tu, hawajibiki. Kwa hiyo miaka inakwenda inakwenda inakwenda, anakuwa mtu mzima, miaka 30 hajui kuwajibika. Na mwingine anaolewa, ana miaka sijui 20 na ngapi anaolewa, hata uji hajui kupika. Hata uji hajui kupika. Mtu anaolewa miaka sijui 20 na ngapi hajui hata kupika uji. Hii ni aibu. Ndoa zinavunjika kwa sababu unakuta walioolewa yale mambo ya kimsingi hawajui, hata kupika hawajui. Wapo. Na tuna ushahidi wa ndoa ambazo ziliwahi kuvunjika kwa sababu tu huyu mwanamke huyu aliyeolewa hajui kupika. Hajui kupika kabisa. Miaka hiyo 20 na kitu tu hajui kupika. Ni aibu kabisa kabisa. Natumaini mabinti mlioko hapa nyote mnajua kupika. Kama hujui kupika, ujue una hali mbaya sana, ujue una hali mbaya sana. Utakapoolewa mume wako hahitaji eti aende kwenye genge kula kwenye genge huko kwa sababu mke hajui kupika. Ni aibu, ni aibu kabisa. Binti miaka 20 na kitu huko hajui kupika, ni hatari. Hajui hata kufua nguo. Wapo watu wa namna hiyo, hata kufua nguo hawajui. Kwa hiyo anaolewa tu, amekaa tu pale tu, kila kitu kuletewa, kila kitu kufanyiwa, kuna house girl na nini, yeye hajui. Hata kupasi nguo hajui. Naachia house girl. Sasa baadaye house girl anapofikia hatua ya kukupindua, unaanza kulalamika. Kwa sababu house girl sasa anafanya kila kitu, anamfanyia mume wako kila kitu kwa sababu wewe umekaa tu, na nguo zake anafua, anapasia, anazipasi na kadhalika, chumba chenu anafanya usafi kule na kadhalika, mambo yote anafanya tena vizuri tu, wewe umekaa kaa tu. Baadaye unaanza kulalamika, oh, sijui nini, huyu house girl sijui nini na nini na nini. Wewe mwenyewe umechangia mambo haya. Mwenyewe umechangia mambo haya. Haiwezekani. Jamani, sio mabinti mlioko hapa mnanisikia? Hali ni mbaya sana ndugu zangu, mabinti mlioko huko, hali ni mbaya sana. Binti unaolewa hujui kupika, binti unaolewa hujui kufua nguo, hujui, hali yako ni mbaya sana. Tujifunze kuwajibika.
Wewe mvulana miaka 30 bado unakula ugali wa baba yako mama yako? Hapana, yani asana adabu. Adabu inatolewa kwa mtu kwa sababu amekwenda kinyume na mafundisho ya kanisa. Kwa hiyo kama ameenda kinyume na mafundisho ya kanisa, huyu hastahili kuwa msimamizi. Nyote hapo walao natumaini hamna adabu katika kanisa, na ndio maana mmeteuliwa. Haya, pia asiwe na kwanza awe na miaka 16 na kuendelea. Nyote naona mna miaka 16 na kuendelea. Haya, na ya mwisho asiwe mzazi. Asiwe mzazi wa yule ambaye anayepewa sio ubatizo au kipaimara, asiwe mzazi, kwa sababu mzazi anahitaji mtu wa kumsaidia. Mzazi anahitaji mtu wa kumsaidia. Basi ninyi wasimamizi leo nalo jukumu ambalo mnajitwika. Ninyi wasimamizi nalo jukumu ambalo leo hii mnajitwika kusaidia wazazi wa hao watoto, kuwaongoza hao watoto waendelee vizuri na maisha yao ya Kristo, maisha safi. Nisiwachoshe, inawezekana wengine mko wazee, nisiwachoshe kwa kusimama, ila nitakapoketi muendelee kusikiliza kwa makini na ambacho ninasema. Naomba mketi, ketini. Muendelee kusikiliza kwa makini kile ambacho ninacho waambia. Msimamizi wa kipaimara hata ubatizo si kwamba anakuja tu anasimama hapo na baada ya hapo mama anaishiria. Kama wa kipaimara labda anakuja anamwekea mkono na baada ya hapo mambo yanaishiria. Hapana. Au yule wa ubatizo kwamba alikuja akasimama pale wakati mtoto anabatizwa na baada ya hapo anapotea moja kwa moja. Hapana. Wasimamizi wana majukumu. Hamkuwa mnajua, sasa kuanzia leo mtakuwa mnajua kwamba huyu ambaye unamwekea mkono leo unawajibika kumsaidia. Unawajibika kumsaidia. Ninyi watoto wa kipaimara, msikilizeni vizuri. Yule ambaye hamfahamu msimamizi wake wa ubatizo, ninyi mlibatizwa mkiwa wachanga bila shaka nyote. Ambaye mfahamu msimamizi wake wa ubatizo, nyosha mkono juu tu, usiogope. Si ulibatizwa ukiwa mchanga ambaye huna habari naye wala hujui kama kuna mtu kama huyo. Nyosha mkono juu tu, usiogope. Watoto kawaida ni wanyofu. Watoto ni wanyofu kabisa. Unaona wanyofu, nyosheni mkono. Kuna ambao hawanyoshi mkono na waona. Nyosheni mkono. Nyosha juu kabisa, usinyoshe nusu nusu. Nyosha juu kabisa tu. Asanteni sana watoto wanyenyekevu, shusheni mikono yenu. Watoto ni wanyenyekevu. Sasa watoto hawa hawana kosa kwa sababu bila shaka walibatizwa wakiwa wachanga. Wakiwa wachanga. Kwa hiyo hawakujua. Tatizo ni kwa nani? Kwa wazazi. Kwamba mtoto yule alipofikia umri wa kufikiri, miaka 7 na kuendelea. Ni miaka 7 na kuendelea. Lakini siku hizi watoto wa siku hizi hata miaka 3, mtoto hata miaka 3 anafahamu mambo mengi tu, unashangaa hata mambo mengi tu kushinda hata watu wazima. Hii ndio kizazi cha siku hizi. Miaka 3 tu anaongea vitu vya ajabu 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 vikubwa tu. Miaka 3, 4. Kwa hiyo hawa watoto walipofikia umri wa kufikiri, wazazi kwa bahati mbaya hawakukumbuka kuwaambia msimamizi wako wa ubatizo ni baba fulani, ni mama fulani. Walisahau. Walisahau. Sasa wote mlioko mkanisani na mlioko huko nje ambao ni wazazi na ambao mnatazamia kuwa wazazi, kumbukeni swala hilo ni muhimu sana. Mtoto anapobatizwa, anapokuwa, Mfahamishe, mjulishe msimamizi wake wa ubatizo ni nani, ni mama fulani, ni baba fulani. Usisahau hicho, ili kusudi huyu mtoto awe na uhusiano naye, uhusiano wa kiroho, kwa sababu yule baba au mama yule ni mlezi wake wa kiroho. Kwa hiyo mtoto ajue mlezi wangu wa kiroho ni fulani, ni mama fulani, ni baba fulani. Tunasahau vitu hivyo ambavyo vya kimsingi, tusisahau hivyo. Umwambie kabisa. Na tena mtoto anapofahamu mama yake wa ubatizo ni fulani, baba yake wa ubatizo ni fulani, basi tena anamtembelea kama yupo karibuni, yupo maeneo ya karibu, anaenda kwake. Si baba yake wa ubatizo, mama yake wa ubatizo, anaenda kumtembelea. Hata huyu msimamizi anafurahi, anaona mtoto wangu wa ubatizo anakuja kunitembelea, inakuwa ni furaha. Sasa siku hizi wazazi wafanye hivyo. Zamani wazazi walikuwa makini, walikuwa wanawaeleza watoto wao, na ndio maana mtoto anapokaribia kupata komunio ya kwanza, mzazi alikuwa anamwambia mtoto, nenda kwa msimamizi wako wa ubatizo kamtaarifu kwamba tarehe fulani unapata komunio ya kwanza, nenda. Basi mtoto anaenda kwa yule msimamizi wake, anamwambia tarehe fulani napata komunio ya kwanza, na yule msimamizi anafurahi kabisa kabisa, anaona kwamba mwanae anapiga hatua, mwanae wa kiroho anapiga hatua mbele za kiroho. Inapofikia pia kipaimara, hivyo hivyo wazazi wanamwambia watoto, nenda kamtaarifu msimamizi wako wa ubatizo kwamba unapata kipaimara, na mtoto anakwenda. Na huyu msimamizi kama ni mtu ambaye anampenda mwanae wa kiroho, anafurahi sana, na tena na hata na zawadi anampa, anamwambia siku yenyewe nitakupa zawadi. Anampa zawadi siku yenyewe hiyo ya komunio ya kwanza au ya kipaimara. Sasa vitu vizuri namna hii, kizazi cha siku hizi tumesahau. Wazee wa siku hizi wamesahau vya namna hiyo. Wazazi wa siku hizi wamesahau vitu muhimu vya namna hiyo. Lakini vitu ambavyo kanisa liweka vinasaidia sana mtoto kumfahamu msimamizi wake, inasaidia sana. Sasa ninyi leo hii mnaopata kipaimara, bila shaka wasimamizi wenu mlishawafahamu. Ambaye hamjui hajafahamu, nyosha mkono juu. Hajui leo hii anawekewa mkono na nani? Wewe nyosha mkono juu tu, usiogope. Ambaye hana habari nani atamwekea mkono juu, nyosha mkono juu watoto. Wala nyote mmeshajua kwamba msimamizi wako ni nani. Kwa sababu unamjua ni nani, basi ukipita mwaka umemalizika, yani kuanzia leo hii mwaka ukipita umemalizika, hujawahi kumuona wala kumsikia kabisa kabisa, tambua kwamba msimamizi wako yule amekutelekeza. Inawezekanaje mwaka mzima huna habari na yule uliyemwekea mkono? Inawezekanaje? Tambua kabisa wewe mtoto ambao kwamba msimamizi wangu ametelekeza. Kwa hiyo sababu watoto waruhusiwi kuwa na simu, wewe muombe mzazi wako simu. Mwambie mama, baba, naomba simu. Ya nini? Nataka nimpigie yule msimamizi wangu wa kipaimara. Kuna nini? Nataka nimwambie kwamba yani amenitelekeza tangu wakati ule mpaka leo hajawasiliana na mimi. Wazazi wapatie simu ili wawasiliana hao, waambie kwamba jamani, watoto waambie wasimamizi wao kwamba jamani, tumetelekezwa tangu siku ile mpaka leo hii sijawahi kusikia kutoka kwako. Sasa ninyi wasimamizi, sije katokea kwamba mtoto ndiye anayekuja anakuja kutafuta na kwambia jamani, mbona umenitelekeza? Hapana, tutambue jukumu letu. Wengi wanafikiri ni swala kuweka mkono na baadaye labda nyumbani kama mzazi amekualika siku na kuna moja baridi moja moto, kuna nyama choma pale, na baada ya hapo mambo yameishiria hapo. Hamna, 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 hamna. Una jukumu, una jukumu. Tafadhali mjue kwamba leo hii mnabeba jukumu la kuwasaidia hao watoto.
Usisahau jukumu hilo tafadhali, usisahau. Na wazazi pia muwasaidie hao watoto wasiwasahau wasimamizi wao wa kiroho. Wawe wanawatembelea kama wapo karibu, wawe wanawatembelea. Huyo ambaye msimamizi wako, uende nyumbani kwako ujisikie uko nyumbani. Ujisikie uko nyumbani kabisa, si kwa msimamizi wako wa nani wa kiroho, msimamizi wako wa kiroho, ujisikie uko nyumbani kwa nyumbani vizuri tu, usio na wasiwasi. Wewe unamtembelea. Na hilo linampendeza Mwenyezi Mungu. Linampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wasimamizi, ninaombeni sana mshirikiane na wazazi kuwasaidia hawa watoto waendelee kukua vizuri kiroho. Nyingine, kirudi sasa kwa ninyi watoto. Utakapopata kipaimara sio mwisho wa kuja kanisani. Kuna wengine ambao walikuwa wanakuja kanisani kwa sababu walikuwa hawajapata kipaimara, walikuwa wanaogopa wasipokuja kanisani watanyimwa kipaimara. Hapana. Uwe unafika kanisani kama kawaida baada ya kupata kipaimara, ushiriki shughuli mbalimbali za kanisa kama kawaida. Sasa kama ushiriki hayo, utasemaje kwamba wewe ni askari hodari wa Yesu Kristo? Utasemaje? Kwa hiyo mshiriki vizuri kabisa kabisa shughuli zote, muendelee kuwa watoto wazuri, watoto ambao wanapendeza mbele za Mungu na mbele za watu. Maisha yenu yawe safi, maisha yenu yawe chumvi, yawe mwanga kwa wengine. Watoto muwe ni siku hizi kwa bahati mbaya watoto wanakosa malezi kutoka kwa wazazi, kwa sababu wazazi siku hizi wako bize na maisha. Wazazi wanatoka alfajiri, watoto ambao wakati ambapo watoto hawajaamka wanakwenda huko kwenye shughuli zao, kwenye biashara zao. Na ninyi watu wa Kigamboni huko, bila shaka watu wa samaki samaki tu, pengine mnatoka mapema mapema huko kwa ajili ya biashara za samaki. Haya, narudi jioni, sio jioni, usiku, watoto waishalala. Watoto waishalala. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kabisa kabisa mtoto kamaliza hata wiki hajawahi kuona sura ya baba yake. Maana baba anaondoka mapema na kurudi kwa kuchelewa, mtoto hajamuona. Ndio hali halisi ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo watoto hawapati malezi kutoka kwa wazazi, kwa sababu wazazi, mahangaiko ya ulimwengu yamezidi. Watoto wanaachwa kwa house girls. Sasa house girl yeye atakuleaje mtoto wako kimaadili? Yeye yupo mtu wa mshahara. Na mbaya zaidi, kama wewe mzazi unamtendea vibaya huyu house girl, humjali, humuone kama mwanao, usitazamie kwamba hata siku moja atampatia mtoto wako malezi mazuri. Haiwezekani. Atampatiaje malezi mazuri wakati wewe mwenyewe unamnyanyasa? Unamnyanyasa. Naona. Kwa hiyo watoto wanahitaji malezi. Kwa hiyo watoto, jitahidi muwe ni watoto ambao mna heshima, muwe ni watoto ambao wenye kutii walio wakubwa. Aliye mkubwa unamheshimu na unamtii kwa kile ambacho anachokuambia. Unamtii kwa kile ambacho anakuambia ukifanya. Na heshima, unamsalimia yule aliye mkubwa. Usimpishane na mtu mkubwa kama gari bovu. Salimia shikamoo, au tumsifie Yesu Kristo kama ni Mkatoliki. Basi ndivyo namna hiyo. Hivyo ndivyo inavyompendeza Mungu. Kwa hiyo watoto, mwe watu wa heshima, mwe watu ambao mwenye utii kwa walio wakubwa. Watoto mwe watu wa shukrani. Wazazi wanafanya mengi sana kwa ajili yenu, mengi sana. Sasa uwe mtu wa shukrani. Ukipewa chochote kile na yoyote yule, sema asante. Neno asante halina gharama yoyote. Neno tu kusema asante halina gharama yoyote. Sasa kuna wengine ambao akipewa kitu anaendelea kufunga mdomo tu kana kwamba ni haki yake. Hapana, sema asante. Lazima kujifunza kusema asante. Na anaye shukuru anasema ni kama kuomba tena. Na Yule ambaye ana shukurani huwa anasaidiwa zaidi. Asiyekuwa na shukurani hasaidiwi, kwa sababu mtu anasema kwamba huyu nilimsaidia kitu fulani wala hajasema asante, kwa nini niendelee kumsaidia? Muwe wa shukurani. Tatu, muwe watoto ambao wenye kuwajibika. Mtoto wenye kuwajibika. Ninyi sio watoto wachanga tena, sio watoto wachanga tena. Wengi wenu mmeshapita miaka 10 na kuendelea huko. Nadhani wengi wenu miaka 10 na kuendelea. Sasa mfanye nini? Muwe watoto ambao mnawajibika. Usikubali kufanywa kila kitu. Usikubali kufanywa kila kitu. Na wewe jitahidi kufanya. Sasa katika umri huu, sio umri ambapo kute kwa mfano kitu kama socks unafuliwa na mtu mwingine, si na house girl. Kama ulikuwa unafuliwa socks zako na house girl, basi ujue hali yako ni mbaya sana. Wewe mtu umri wa namna hii ujue una hali mbaya sana. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo namna ile uanze kuvifanya, hata viatu vyako na shughuli na vitu vingine kuvifanya. Kujifunza kutoka kwa wazazi. Mjifunze kutoka kwa wazazi pia. Mjifunze kutoka kwa wazazi. Usipowajibika sasa hivi, utakapokuwa mtu mzima utajikuta umekaa tu. Utajikuta wewe ni kijana wa miaka 30 bado unaishi na mzazi wako. Hii ni hatari, ni balaa kabisa. Jana miaka 30 bado unaishi na mzazi na anasubiria mama ampikie chakula. Miaka 30. Naona kuna vijana wengine wanaangalia chini, sijui bado wanaishi na wazazi wao, mimi sijui. Jana wa miaka 30 bado yuko na mzazi wake, anasubiria mama pike ugali pale ale, hivyo hivyo na kadhalika. Yeye yumo yumo tu, hajui kuwajibika. Hajui kuwajibika. Angekuwa anajua kuwajibika alishajitegemea. Sasa ni kwamba ni katika umri huo sasa mtu anakosea. Katika umri mdogo mtu anakosea. Amezoea kufanyiwa vitu tu, hawajibiki. Kwa hiyo miaka inakwenda inakwenda inakwenda, anakuwa mtu mzima, miaka 30 hajui kuwajibika. Na mwingine anaolewa, ana miaka si 20 na ngapi anaolewa, hata uji hajui kupika. Hata uji hajui kupika. Mtu anaolewa miaka si 20 na ngapi hajui hata kupika uji. Hii ni aibu. Ndoa zinavunjika kwa sababu unakuta walioolewa yale mambo ya kimsingi hawajui, hata kupika hawajui. Wapo. Na tuna ushahidi wa ndoa ambazo ziliwahi kuvunjika kwa sababu tu huyu mwanamke huyu aliyeolewa hajui kupika. Hajui kupika kabisa. Miaka hiyo 20 na kitu tu hajui kupika. Ni aibu kabisa kabisa. Natumaini mabinti mlioko hapa nyote mnajua kupika. Kama hujui kupika, ujue una hali mbaya sana, ujue una hali mbaya sana. Utakapoolewa mume wako hahitaji eti aende kwenye genge kula kwenye genge huko kwa sababu mke hajui kupika. Ni aibu, ni aibu kabisa. Binti miaka 20 na kitu huko hajui kupika, ni hatari. Hajui hata kufua nguo. Wapo watu wa namna hiyo, hata kufua nguo hawajui. Kwa hiyo anaolewa tu, amekaa tu pale tu, kila kitu kuletewa, kila kitu kufanyiwa, kuna house girl na nini, yeye hajui. Hata kupasi nguo hajui. Naachia house girl. Sasa baadaye house girl anapofikia hatua ya kukupindua, unaanza kulalamika. Kwa sababu house girl sasa anafanya kila kitu, anamfanyia mume wako kila kitu, kwa sababu wewe umekaa tu, na nguo zake anafua, anapasia, anazipasi na kadhalika, chumba chenu anafanya usafi kule na kadhalika, mambo yote anafanya tena vizuri tu, wewe umekaa kaa tu. Baadaye unaanza kulalamika, oh, sijui nini, huyu house girl sijui nini na nini na nini. Wewe mwenyewe umechangia mambo haya. Mwenyewe umechangia mambo haya. Haiwezekani. Jamani, sio mabinti mlioko hapa mnanisikia? Hali ni mbaya sana ndugu zangu, mabinti mlioko huko, hali ni mbaya sana. Binti unaolewa hujui kupika, binti unaolewa hujui kufua nguo, hujui, hali yako ni mbaya sana.
Tujifunze kuwajibika.